Hello and welcome to Story Ngori. Ay, Story Ngori, Story Ngori. Karibu sana and by the way, okay. Kabla uanze kurukisha nini venye unarukaga. Habari? You are okay?
Yangu mzuri. Mimi niko sawa.
Okay.
Mimi niko sawa Jose, niko sober. Au tuanze hapo.
Let me first
Na nimekumbuka nafaa kuwa studio.
Kuna msee ninataka ku acknowledge, a lady anaitwa Margaret Wanjiru. She's watching from South Africa.
Thank you. Welcome.
Huyo tulisomaga na Magi.
Welcome.
Okay, sitaki kusema jina yenye alikuwa anaitwa ati niseme alikuwa anaitwa Makarina ama kitu kama hiyo.
Magimba. Eh. Ah, okay. Hii, Brownie.
Yes. Thank you very much for watching. She's our number one fan. Akiwa kule South Africa.
Thank you. Thank you. Thank you.
Sijui nini yao ni gani. Tutakuja huko kusharia maguta maguta maguta. Yes, karibu kwenye Story Ngori. Na before tuendelee sana mtazamaji, nina kurequest tu, the only thing mi huambia watu, support kubwa wanaweza fanya tu.
Subscribe.
Kulike, alafu ushare. Just enda pale chini penye unaochia hapo kuna place imeandikwa subscribe. Unaenda unaguza, una like.
Hiyo ni ya kuonyesha uko mmoja wetu.
Alafu hata comment, unaandika hapo comment.
Sana. Utuambie venye unafikiria, venye unasikia.
Oh, venye tunaweza improve all.
Venye tunaweza improve. Kama unasikia kama tunakusaidia ama ni za ovyo tuko nazo.
Yes.
Mazako.
Karibu sana mtazamaji, na last time kwa Story Ngori tuliongea kuhusu the things that the opportunities zenye tume lose, we lost along the way.
Opportunities we lost.
So hapa kuna zinaitwa valuables zenye mtu alisha lose along the way. Sasa mimi Mwirege nitafuatilia pa ile story ya nini ile ya Pius Muiru. After Pius Muiru
Pius Muiru ulinifikishia wapi? Amekupea pesa.
nilikufikishia, nimepewa do na watu washirika na nimepewa chapaa mpaka na watu wengine, mpaka nimepewa ma opportunity.
Na ukasema umekimbia. Zenye uliitwa mbele ziletwe mbele.
Sasa vile nilitoka kwa kupea wale wasanii wangu, nikaingia kwa choo pale Kunste Hotel. Vile niliingia pale, nilipata kuhesabu pesa, nilijipata niko na 35,000.
Mungu atusaidie sana mentality ya chang'aa. Yaani Jose mahali ungehesabia pesa tu ni kwa choo. Ile atmosphere inakuwa kanika inaitaka mtu.
Sasa wewe hiyo choo ya huko ukiweza compare na kwenye nilikuwa kunywa chang'aa, hiyo choo ilikuwa inakaa hoteli.
Lakini bado ni choo, mbona ungeenda kwa oh.
Ah, boss, huko ni hoteli sijazoea kuenda, ndiko nilienda nikaona nihesabie pesa zangu.
Ah.
Kuna ndiko nilihesabia, hiyo haijalishi, bora zilikuwa 35,000.
The only place ingekufit huko ni choo. Aha, sawa tuendelee.
So nikatoka hapo nikaenda Tao. Kitu ya first nilibuy ni simu. Nikabuy ka phone, hiyo simu.
Mlevi akinunua simu.
Nikabuy simu, nikabuy simu, nikabuy simu, nikaweka namba mpya, sim card mpya, nikachukua hizo namba na nikatengeneza business card na zikawekwa hiyo namba.
Congratulations.
Nikatoka Kunste, I remember vividly. Nilikuja, my mother had a hotel in a center called Ahero. Nikaenda hapo kwa hiyo hoteli ya Madhi, nikamwambia kwenye nilikuwa, I was so excited, na kuna chapa nilimpatia niweke. But hizi pesa zenye nilimpatia niweke ni kwa sababu kuna mama, unakumbuka nilikuambia alinipea 4K kunipea kama down payment kwa kazi yenye iko Nairobi. And she gave me the number.
Yes, yes. Ah, ule alikuwa anasema ni kahoteli kumbe.
Nika hotel. Kuna wawili. Unajua mimi nilipata job mara mbili. Mmoja nilipata kazi on a Saturday.
Yes.
It was an event. Na hiyo ingine nikapata kazi on hiyo sasa ya kuenda hiyo Sports View Hotel.
All right, all right.
So mimi na simu yangu mpya after kusort madhi kenye nilimsort, tukaenda club na friend yangu, siogopagi kumutaja hapa, Mwithiga.
Oh yeah.
My friend Mwithiga,
Best ya mine, best ya mine sana.
tukaenda na Mwithiga kwa club ilikuanga place inaitwa Maili Kumi, a famous, one of the famous clubs.
Sana.
Sitaki kutaja.
Maili 10.
Sitaki kutaja hiyo.
Maili 10 niko na tu lodging, niko na tu lodging spots kadhaa.
Okay, akisema lodging spot asemi nyumba yenye alikuwa analala, mahali penye atalewa aanguke, atakutwa hapo asubuhi. Not a house, to spot penye anajua pale ndipo nitaenda nilale.
Was it necessary to specify?
Of course, siwache tuambie watu.
Si ni lodging spots. Si nilikuwa nalala na doze.
So mi nimeenda niko na phone mpya nini nini nini. I remember my friend Mwithiga alichukua hiyo simu. Okay, Mwithiga sio mwizi, lakini hiyo simu ilipotelea kwa mikono yake.
However it did.
Akachukua simu, so he was there updating many things. Of course I'm excited, mi niko tei, niko gauge and all that and all that.
Mimi in the process, In the process hiyo simu kuna mse, sijui Mwithiga alianza kunipea story, alipea sijui nani.
Kamulika mwizi sasa kale.
Tukienda kwa huyo jamaa hana hiyo simu. That phone ilini pain.
Naweza imagine.
Hiyo simu nimepoteza vitu mingi, lakini hiyo simu iliniuma, iliniudhi.
I can imagine.
Simu mpya nimeonyesha mpaka mama yangu, then kesho asubuhi nikiamuka mama ataniuliza iko wapi ile simu na sipati. That is, I lost it.
Wow.
I even lost money cause mi sijui hiyo 35, hata leo sijui venye hiyo 35,000 ilifanya. I can't tell vile hiyo 35,000 ilifanya. Those, hiyo ni one of the valuables zenye mimi hukumbuka.
Simu.
It was not expensive, but I had bought it purposely because nakumbuka yule mama atanipigia na hiyo namba,
Ndio imebook job.
ndio imebook kazi, ndio imeshikilia opportunity.
Ndio imeshikilia opportunity ya job.
Although I went to that kazi na nikafanya hiyo kazi, but iliniuma.
Jose, let me tell you, umesema kuhusu phone, ukanikumbusha. Jose, it happened like this, eh? Nilikuwa wakati nilikuwa nimewekwa mairio kwa mguu after the Naivasha accident. So my mom akaniuliza aje, Ken, saa hii kwa sababu uko kwa nyumba, uko incapacitated, what would you like to do? Ambia hizi majob za nini, za online writing na nini ninaweza fanya, na niko na lapi. So si niko hapo kwa nyumba tu sitoki. Unakumbuka akisema nilikuwa kwa nyumba na nilikuwa nakunywaga tu, ajui nilikuwa nimetobolea mfereji wapi, no ilikuwa inanifikia. Sasa nikiwa hapo, my mom talked to a friend. Huu friend anakuwaga States, ni rafiki yetu sana, anaitwa Njeri. Sasa, and she's also a fan. Sasa Njeri akaambia madhi, mimi nitasupport huyu kijana. Unajua alitumiaga mamangu pesa. Tumia mamangu I think 20,000. You know mamangu alinichukua, nao nimebuild confidence na mamangu, nimeacha pombe kwa sababu okay, hii mamangu alikuwa anafikiria nimeacha pombe na nilikuwa kabisa nimemuonyesha nimeacha. No, kumbuka niko na maerio na niko nyumbani stoki. So hiyo nini, ule akakuwa compassionate. Akatumia mamangu pesa. You know mamangu alikuja akaninunulia simu Jose. A brand new phone. Nakumbuka tuliendaga naye tao. Tukakuja home. So after some days mamangu akaenda mission. Then mimi nikapata ka deal. Nikaingisha tu pesa tuzuri tu. Nikaendaga kunywa Jose. Na tukakunywaga. Then that night hiyo simu jamaa fulani akakujaga. Na huyu jamaa yenyewe pole sana Njeri, simu ilipoteaga hivyo na ni sawa tu. Huyu jamaa akakujaga, ni jamaa ambaye ni hawa wanajifanyaga ni mabeshte wako wakati uko na pesa. Unajua? Ni jamaa tu wanajifanyaga ni spiked up, wanataka kujifanya wako na pesa, they are living good and all that. Lakini ni sijui jina yenye nda describe hao watu. Yaani utamkuta kwa kilabu ameshine, ameng'ara, ako na kiatu poa, ako na nguo poa. No, ni hustler tu anategemeaga za bwerere, unajua? No, juu ya presentation anaonekana kama ako. Huyu jamaa alikujaga akakutaga niko na mzinga ya Smirnoff. Kumbuka niko na mairio. Niko na mzinga ya Smirnoff. Kwa nini? Kwa meza. Alikujaga akaingia in a way na juu ni a family friend, nikampe. Unajua huyu jamaa after hapo tulitokaga na best yangu fulani anakuwa na gari ya very good friend of mine, tukaendaga Bahati. So after tumekunywa tei, tulitokaga hapo tukateremuka maili 10, but mimi nilizimaga hapo juu tulitishaga nini, tulitishaga mzinga ya kwanza, hiyo tulikunyia maili 10. Mzinga ya pili tulienda kukunyia Bahati, na hapo nilichanganyikiwa. Imagine Jose, believe me you, niko na maerio, niko na sijui manini nimefungwa. Na the following morning, sasa mimi nilizima tukiwa Bahati, the following morning nilijipata maili 10. Nimelala hapo kwa mafuta fulani inaitagwa ya Teams. No, hapo ni proximity ni kidogo na kalojing kangu fulani kalikuwaga hapo.
Siku hiyo sikuingia kwa kalodging.
Yani you mean tulishare the same lodging? Kwa Teams nimelalalala hapo nje.
Bas.
Sijui ilikuwa inanishika nini kilewa nalala hapo.
Ni comfort fulani hapo. Imagine huyu jamaa aliendaga na 8K na simu, na ni ya family friend ambaye alienda na 8K akaenda na simu. Oh, worst of all, na hiyo simu ilikuwa brand new. Worst of all, akaniacha kwa mtaro na niko na maerio, na kulikuwa kumenyesha. Maji za aerial, maji za mvua zinanipitia kwa mwili na zinapita kwa hiyo mavinonda kwenye hizo machuma zimeingilia kwa hiyo nini, kwa hiyo mfupa. You can imagine. Saa nilipoamka asubuhi, nilipigwa na kabaridi ka asubuhi. I think niliamshwa na ninampita njia. Nilijikuta in that state, Jose. Luckily enough, kuna kadi moja nilikuwa nimebeba ya simu na nilikuwa nimeweka pesa. Si nakwambia nilifanya deal tu pesa ikaingia. Nilikuwa nimeweka the rest of the money. So ni kuonyesha tulitoka naye bahati akanileta maili 10, akaniporanisha kila kitu, akaenda akaniacha hivyo. Sasa imagine stress ya kuelezea madhe nilikuwa wapi na sina simu, simu ilienda wapi. Hiyo simu madhe alikuwa ameninunulia out of kitu alikuwa amekula chama. Nitakupea story ya simu ya Njeri nayo venye ilipotea. Hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo tu. Na sasa paka laptop. Nikifuata hii simu unasikia kijana ameenda, nilisikia aliuza tao. Place ilikuwa inaitwa The Place. Sasa si ameenda kukunywa na warembo huko. Mimi sasa nitaelezea madhe aje nimepoteza simu yenye ameninunulia juzi, nimepoteza laptop ameninunulia juzi, nilikuwa ninakunywa, niko na maerio, nimepelekwa home, niko mlevi. Ile situation tena Jose, nitaanza aje kuelezea madhe? Una imagine sasa wakati mama alikuja akakuta nimepoteza hizo vitu zote za over 50,000 na ni ati nilifanya deal nikaenda kukunywa. Ni pain Jose, ni pain. Ni pain kupoteza vitu.
Spain.
Unakumbuka nilikwambia kiatu nilinyang'anywa?
Kuna kiatu uliniambia ulinyang'anywa.
Hiyo kiatu nilikuwa nimenunua hiyo kiatu 7500. Ndani ya viatu zote zenye zishainiuma dunia hii, hiyo kiatu iliniuma. Mimi nimeenda nimekaa klabu fulani hapa White House, hapo juu ya White House. Nimeenda nimekaa, nimeitisha tei. Nakumbuka vizuri sana nilikuwa nakunywa popovu. Kidogo kidogo karibu nimalize kapopovu kangu, kukatokea rabsha. Jamaa fulani alikuwa ananichukia sana. Sasa hiyo maisha ishaanza kwenda chini. Jamaa fulani alikuwa ananichukia sana juu alikuwa anaonaga, sijui alikuwa anafikiriaga nilikuwa nakatiaga wife yake nikiwa mdosi or something. Sasa wakati nilianza kusota sota, huyu jamaa aliishi na grudge na mimi. Sasa siku hiyo alinikutaka kwa kilabu na anajua nimeanza kusota, anajua sina tu pesa, nimeanza kwenda chini, na alikuwa jamaa amejisikia ako fiti. So alikujaga akaingia kwa kilabu ndani, alafu akitoka akasema ati nimemguza. Mimi niliona jamaa wameingia na magoons, literally goons, wakakuja wakani rough up. Nikauliza ni nini? Ati hapana, sijui huyu akipita akienda choo mmepitana na yeye na ulikuwa unataka kumuiba pesa, na ikakuwa ni vita Jose, and I was really beaten up. I was beaten up. Na hiyo kwa hiyo roughing, pata pesa yenye nilikuwa ninayo kwa mfuko wakaiba. So walipo wachana na mimi na ikabidi nipige magoti niombe msamaha. Yaani that jamaa alikuwa ameamua kuniintimidate, unajua? Alikuwa amelipa goons. So mimi nilipopiga magoti na nikaomba msamaha sana, nikasamehewa juu huyo mzee wa hiyo kilabu alikuwa ananijua. Sasa but wakati sasa niliambiwa sasa lipa pombe, hii maneno imeisha, umesamehewa, lipa pombe uende, kwenda kuingia kwa mfuko sina pesa, si zimeibiwa na hawa magoons. Kitu ilifikiwa ni kiatu. Aliona niko na kiatu smart. That shoe nilikuwa nimenunua 7500 kwa Bata Nakuru. Walisemaga wacha hii isimamie 500 juu nilikuwa nimekunywa Popov quarter na soda ya Sprite. Niliachaga hiyo kiatu juu ya hiyo. Nilipoenda sikuweza kuaccumulate Jose pesa ya kulipa hiyo kiatu.
500.
Mwenye alisema ni hiyo kiatu sasa kwa mwenye hiyo klabu, one of the sons akanihurumia. Huyo kijana kunihurumia ati kuona ninateseka na maisha Jose, akaniuliza kama kuna kitu naweza mpatia inishikilie kidogo Kwa maisha. Imagine I sold that guy my fridge. Fridge hata ikuwa imemaliza miezi 6 kwa nyumba. Na nilikuwa nimenunua hiyo fridge 90, I think 96,000. Na hiyo fridge una guess what nilimuuzia how much? Nilimuuzia hiyo fridge 15,000.
Unajua Mwirigi, kuna mali umekuja vizuri, nikaanza kuona mpaka na feel manze huyu msee alipitia maisha kaya ya Jesus, mateso, unaona? Umenileta vizuri. Umeona mimi nimenyamaza venye nimenyamaza. So nilikuwa nishaanza kuona huyu msee.
Mpaka nimeshangaa, umetulia aje?
Lakini sasa nikakucompare hapa, Yesu alipotoka wilderness, alikuja, alitoka kufast. Vile alikuja walikutana na devil. Shetani akamwambia nipigie magoti uniabudu nitakupea nini hizi vitu zote. Hapo ndio ninaona sasa mumewachana na Yesu kwa ajili wewe ulipigia hao magoti. Sasa hiyo sio story.
Sasa mimi hata sasa kama lazima tukiongea lazima utatoka umenichongoa niache nikisikia.
The story ilikuwa kwa hapa. No, but hapana. Si, unajua sisi mateso, mimi huambia watu mateso yenye tumepitia, mateso yenye tumepitia kwa hii dunia ama mateso yenye tulipitishwa na pombe, sisi hatuwezi enda kwa sheitani tena.
Lakini yenyewe kusema ukweli niliwapigia magoti.
Kwa sheitani yetu iliishia huku, iliishia huku duniani. Mimi I remember there was a time utachomwa na sasa, but mambo mimi nawaambia tulishaingia mpaka kwa shetani direct.
Sasa utachomwa nini?
Kitu tulikosa ni ufunguo na ni kwa ajili zilichukuliwa na Yesu.
Tungetoka nazo.
Sasa kuna huyu jamaa, kuna time nimechukuliwa na sister yangu, you know hizo tabia zile za sister yako manzee, anaona huyu my sister Jane, anaona manzee brother yangu heri nimchukue.
Ina Jane alikuwa msupu, ni vile tu alikuwa mzee kunile.
Ni unajua bwana yake ni pastor.
Guy, we, nilikuwa nasema aje, she was a good role model as a sister.
So na Dominic, apart from being a pastor, anakuwa bunduki 8 ziko kwa nyumba yake.
Ninajua si alikuwa anatukuta pale.
Sasa
Hata hiyo body unaona kana naweza. Acha nikula kule mbwa.
in the process anyway, in the process nikaenda nimehostiwa kwao, and this Pastor Dominic, may God bless this jamaa.
Acha nikula kule. Yes, truly.
He used to be, he was a true brother. My brother-in-law. Manze alikuwa ananipea kitu kama, alinipea, nakumbuka alinipea simu ya mtoto. Sijui hata kama nikupewa nilipewa ama mimi nilichukua simu. Nakumbuka ilikuwa ile ya flap. Nikachukua simu ya flap.
Either Samsung ama Nokia hiyo.
Nikaenda Katau. Sasa hizo nimekaa kwao sikunywi. Lakini kitoka hivi manze nina gauge. Mimi nilipoteza simu za huo jamaa mbili. Hii nilienda Tau. Tau mio corridor hata leo hii sijui. Ninaona kaa Tau nilichange Nakuru ilichange. Because mi place zenye nimeonea masaibu mpaka zenye nimelala hata leo hii mimi sizikumbuki. I think it's because of going there nikiwa mlevi.
Yes.
Sasa mimi nimeenda kuna kazini yangu fulani nilikuwa nasikia nauza nguo za mtumba. Nikaenda kumtafuta. Na nakumbuka hiyo kachumu, lakini manze kumbe msee mmoja alijua huyu jamaa mpaka ananiita tu, kam kam, najua penye anakuaga. Kumbe naingishwa kwa kakorido. Hiyo nango sikaenda. Sasa stress ilikuwa utaenda kusema aje home. Hiyo ni moja. I remember si kupigwa, mimi nikaa kuitishwa.
Ulipigwa ngeta?
Yesu utaitishwa hivi na msee hepe, utadu what? Uko tei. Hiyo ni moja.
Ime
Nairobi Pipeline. Nairobi Pipeline.
Jogoo Road inaitwa Jogoo Road.
Pale ninakumbuka tulikuwa tunashukia pale stage mpya. Nikaingia hiyo area ya stage mpya, kuna best yangu anaitwa Peter. Peter ni fan wetu. Peter saizi yeye huenda na cruise ship US. So Peter nikaenda mimi nikaenda Nairobi, but I was supposed nilale kwake. Do you know mimi tulienda nikatei nikagauge kwenye nilikuwa na gauge. Kwa corridor ya kupanda kwake. Corridor ya kupanda kwake nilikuwa nimetaimiwa. Phone nyingine ya huko kwa Pastor Dominic enye walikuwa wamenipea niitumie Nairobi kwenye ninaenda nisipotee.
Ushikilie.
Manze hiyo simu ikaenda. Manze, to explain to these people vile ilienda. Okay, msijali hata Njeri mwenye ulipoteza simu yake huo Njeri. Msijali, saizi tununulieni muone.
Kwanza hiyo ndakupea story yake poa kwa sababu hiyo iliendea kwa Shylock.
Hatuwezi poteza. Saizi si ndio tuambie sasa vizuri wasione kama tulikuwa na madharau. Siku hiyo ni pombe ilikuwa inatuma tupoteze simu.
Na hatukuwa na option.
I am calling upon our Njeri, akina Pastor Dominic, Saizi vile tuko, tununulieni simu zingine.
Tusikieni tunalia, oi, tusaidieni sasa tutasaidika.
Sasa tununulieni, tutumieni hizo pesa mlikuwa mnatupea tunaharibu.
Hapo watungesaidika.
By the way, those days watu walikuwa wanatupea pesa
Muone. Na unashangaa sasa.
na tunaharibu. Saizi tupee hizo pesa za group. Mama, enda utupewe kitate utupatie. We will not drink.
By the way, mama, hebu nichukulia kanoni Kenya ulikuwa umenichukulia uone kama nitapeleka simu kwa Shylock tena. Hiyo ya Shylock sijakupea.
So the reason why we do the story ngori na story zetu ngori zinakuwaga ni za gauge na ulevi na nini na nini.
Yes.
Do you know Mwirigi ni sisi Mungu aliokoa and we left other people there
Wengi, wengi, wengi.
wasting time. Ushasikia place yenye unasikia bibi akisema mpaka bwana ameuza literally nguo zake, anauza nguo za bibi ndiye aende akakunywe. Let me tell you, inafika hiyo point. All these stories that we share here, hizi ni true stories. By the way, hiyo ni among tu kidogo za stories zenye tunaweza kuwa tuko nazo. Mimi simu zenye nimehang na mtu, Mungu asaidie Mr. Je, kuna jamaa fulani alikuwa na club. Wacha nisimtaje jina, but alikuwa na club. Nilikuwa ninaenda na gauge. Alafu mimi unajua nilikuwa comedian. Once nilikuwa naenda napata counter, he used to employ a lot of ladies, wanaenda wengine wanaletwa. So once nilikuwa nafika kwa ile counter, nikipata msichana ni mgeni, nilikuwa napanda juu. Wakati nakutaja hivi najua unaanza kupicture ni klabu gani. Nilikuwa naenda a place where niko juu, iko high kidogo. Sasa ninaongelesha watu wote wakiwa huko. I remember nilikuwa nina shout ninasema, kumekuja wasichana wageni kwa hii club.
Ah, okay.
Mimi naitwa Jose na ninawatangazia, ninawaambia huwa sipewi deni. Ukinipea deni, shauri yako. Umenipata? When I'm making this announcement, I'm making sure that the owner of the club is there. And he loved me so much.
Anasikia. Yes.
Anaenda hivyo. Hata nikishamaliza hiyo statement, hata anaweza nibaia gauge. I have made everything clear. Jose with his good heart. Nilikuwa daktari maili 10. Okay, those people wanajua nilikuwa daktari maili 10.
Night nurse.
Not because I was a nurse or a medic kama nini. Niligonjeka kwa muda mrefu. So nikakuja nikawa familiar na vitu za hospitali and I became a volunteer there. That's how I became a doctor kwa hiyo hospitali. And everybody used to call me doctor, daktari. So ninaenda pale kutei, nalipa tu pesa twangu, nina gauge, nalipa vizuri, ninakuwa na nilikuwa napendwa na hao watu wa kilabu.
Rapo ile.
Hey, unajua siku moja nitajileta tu hapo na nimwambie mimi huwa sipigani kiraka. Mimi kuna chapaa nagojea. Nataka ufanye hivi, kenye yote tu nitatumia uniandike. I'll pay either today or tomorrow. Akiona the good heart enye niko nayo.
Ooh, inamaliza.
Unajua nitamalizana na hii kaunta ya juu, kulikuwa na kaunta mbili. Nimalizane na kaunta ya juu na kesho nikuje niende kaunta ya chini. Sasa
Ya chini ilikuwa ya cake kama sikosei.
in the process nitafanya hivyo na nianze kukataa kulipa.
Na si nilisema usipeagwi deni.
Sasa venye silipi, ule mdosi alikuwa anakuja mpaka ninanyang'anywa simu. Alafu mimi sikuwa najua kufight. So the ladies will take my phone na wahang wachukue. Sasa huyu mdosi ndiye alikuwa ananikuta. Mungu akubariki mahali popote ulipo. He used to call me. Na mimi tulikuwa nasaidiana kwa mambo mingi.
Yes, I'm sure.
Alafu alikuwa ananipenda, hata mawaidha nilikuwa nampea. Ule jamaa alikuwa ananiita ananiambia
Huyu mzee unajua ulikuwa unamshikilia kama baba yako.
kama baba yangu,
Ninajua kuna vitu angeshare na wewe, hangeshare hata na mimi.
yes.
I know that.
Alikuwa ananiita ananiambia sasa wewe umejaza deni pale.
Walevi wengine wana favor.
Ni deni ya pesa ngapi? Nimeangalia kwa kitabu, nimeona unadaiwa 460. Simu yako iko hapo. Nataka ushike hii 1000. Uende ulipe deni na ununue gauge hiyo ingine. Na usionyeshe ni mimi.
Wow.
Nikiteremuka hapo. Toka, mnanichukua aje? Leta simu yangu, toa pesa yako hapa.
Ũndũ wagĩa na mbũri. Rĩu mbũri nĩ ciaiyũra gĩcegũ.
Na nakwambia huyu jamaa alikuwa roho safi, atakuja nisalimie and nobody will know. And you know he have done that like 5 times or more than 5 times kwangu.
Yeah. Yeah.
So mtazamaji, hiyo ni masaibu tu yenye inapatikana kule kwa pombe. And the only best thing, sisi apart from sharing these stories, We share these stories ndio mtu understand huyo mlevi. Ukienda kudeal na yeye, una deal na unakuta tu manzi ni kaa kurogwa. Ni kama yani shaitu ni kitu inakufunga kabisa.
One for one yenye inafanyaga sana usikie msikilizaji tukijiongea maisha yetu ya undani, si ati tunatakaga kuji overexpose, lakini tunatakaga hii situation tumepitia muone ni familia na walevi wote. Usijicondemn ati sijui umepoteza nini, umepoteza nini, usijicondemn wala wale wazazi wako huko nyumbani ama the other relatives. Uko na relative anakunywa na umuunderstand, uweze tu kumuelewa ati si yeye ni mgonjwa. Na by the way, tutaleta sasa professional counselors wanakuja ndio waweze kumirror the life of an addict kwetu sisi wenye tuko sober, ili tuweze kuwa accommodate. Na ndio maana huwa hapa tukishare story, kwa sababu zingine Jose tutafika kushare, zingine ni dark, zingine zingine
Yes. Zingine tuwezi bana. Zingine tuwezi. Zingine hatuwezi. Sisi tumenini. Sitaki kusema tushajisusuria. Lakini ziko.
zingine
Story kaa hizo ziko. Manze, hii imetuonyesha mambo. Anyway, just to remind you that Story Ngori imeletwa kwako na MK Foundation. MK Foundation ni shirika ambalo lina deal na hii maswala kama hizi za wase wa tei manini na nini. We are trying our best kuona tunaweza at least change watu wangapi. Na so far so good. God ametusaidia manze, tuko na walevi sugu including ba huyu ndio last born. So ni organization ilianzwa na mlevi sugu, naye akajua sasa ni kuwashika, kuwashika, kuwaleta under yote.
au mwamuko.
We speak loud for those who are dying silently, wale wenye wanakufa na hawezi jiongea, sisi tunawaongelelea.
Yes, yes.
Tumefika mwisho, mi sidhani kuna kitu kingine tunaongeza.
Mimi niko sawa isipokuwa kuwaambia musiache walevi wenzetu, musiache haya maneno tunaongeaga ikuwe tu ni pararira.
Yes.
At least if one soul changes, then I'll have done my job faithfully.
Yes. So we stop there. Ona producer wetu anatuangalia na macho ingine ya huruma. So see you in the other episode of Story Ngori. We love you.
Asante sana.